Ningependa malize mwaka neno ambalo Mungu amenipa kutoka kitabu cha Yoshua mlango kwanza wa 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Kichwa cha somo letu kufika Gilgali. Kichwa cha somo letu kufika Gilgali. Kwa hiyo kama Biblia yako fungua kitabu cha Yoshua mlango 9 5, kitabu cha Yoshua kuanzia mstari wa kwanza 9. Ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe vya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe vya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Harothi. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa wanaume, hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani. Hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia kwa sababu hawakusikiza sauti ya Bwana. Na ndio Bwana aliwaapia kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa. Kwa maana walikuwa hawakuwatahiri njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu peke yake malagoni hata walipopopoa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimebingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata leo. Safari ya wana wa Israeli toka Misri na sasa ndio wanaingia, ni mafunzo ya safari yetu. Kwa hiyo safari hii ina vipindi vipindi, kutoka utumwa wa Farao wa miaka 400 mpaka ukombozi kwa kumtumia Musa. Lakini kutoka Misri kwa ushujaa mkubwa wakawa na kipindi cha kuvuka bahari ya Shamu. Na walipovuka bahari ya Shamu kilikuwa kipindi. Tunasoma katika mlango wa 15 wa kitabu cha Kutoka. Walipovuka ng'ambo, Mungu aliporudisha tena bahari, waliona maadui wao waliokuwa wakiwafuatia, waliokuwa wataka kuwarudisha nyuma, waliotaka kuangamiza, jeshi kubwa lililo shujaa la Misri likiangamia. Ndipo Miriam na wanawake wote wa Israeli wakaimba wakasema, farasi na mpanda farasi amewaangusha chini. Kisha wakasema, Bwana, Bwana ni ukombozi wangu, na naye amekuwa wimbo wangu. Wakaimba na kushangilia, taifa zima wakashangilia. Waliuona mkono wa Bwana akiwatendea makuu. Kwa hiyo tungefikiri kwamba safari iishie pale walipovuka, waonaona maadui yao wameshindwa, wamekwisha, wameuawa, Mungu amewapigania. Tulifikiri safari ingeishia hapo hapo, kwa sababu ni habari ya kufurahisha. Kwa sababu mlango wa 15 waliimba wakashangilia. Lakini hapo ndipo kawa mwanzo wa safari ya miaka 40. Ikawa ndio mwanzo wa safari ya miaka 40. Katika miaka 40 walipitia vipindi vingi. Katika miaka 40 waliona mambo makubwa mengi. Kilikuwa kipindi baada ya kipindi. Waliona muujiza wa Mungu akiwateremshia mana. Waliona muujiza wa Mungu akileta wingu ambao lilikuwa juu wakati wa mchana, walikuwa wapigwi na jua. Waliona muujiza wa Mungu Musa akipiga mwamba, maji yakiwafuata jangwani. Lakini pia katika jangwa ni mahali ambapo walitembea kwa miaka 40. Waliona makuu ya Mungu, waliona matendo ya kuu ya Mungu, waliziona amri kuu za Mungu, waliona malaika wakitenda kazi pamoja nao, wakaliona Mungu akiwapigania vita mbalimbali juu ya maadui kwa mfano wa Amaleki. Waliona mambo makubwa, waliona mambo makubwa. Kama ambavyo nimeanza kusema, safari ya wana wa Misri, wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani ni safari ya Mkristo, ni safari yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona katika safari hii kuna mambo makubwa ambayo wanayaona, miujiza ya Mungu ambayo yanaona, matendo ya Mungu ambayo yako wazi, madhihirisho ya Roho Mtakatifu yako wazi, na uwepo wa Mungu upo wazi wazi kabisa. Lakini wakati huo huo katika safari hii kuna uasi, kuna ujeuri, kuna kurudi nyuma, kuna kukata tamaa, kuna kuvunjika moyo, kuna kukata tamaa na kurudi nyuma. Wengine wanakufa kwa ajili ya uasi ambao wamefanya, uasi dhidi ya Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu, tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli wanamgeukia Musa, wanasema umetudanganya. Hebu kwa sababu umetudanganya, unataka kutuingiza huko, sisi hatuwezi. Wale maadui ni wakubwa. Wakaondoa imani ya Mungu, wakasahau yale aliyofanya kule katika bahari ya Shamu. Akili zao zote zikasahau kwamba Mungu amefanya mambo makubwa huko. Wakasahau jinsi walivyoimba, wakasahau jinsi Miriam alivyoshangilia, wakasahau kabisa, kwa sababu sasa Mungu alikuwa anasema mnakwenda kuingia katika nchi ya ahadi, lakini wao wakasema hatuwezi. Ndivyo tunaposoma katika kitabu cha mambo ya Hesabu, jinsi ambavyo walimkataa, wakamwambia Musa, wakasema sisi tunataka kurudi nyuma, tunataka kurudi kule tulikotoka, hebu tutafute kiongozi mwingine aturudishe nyuma, hatuwezi kuendelea na wewe Musa. Wakainuka kina Kora, wakainuka na wengine, wakakataa. Kabila zote wale wajumbe 10 walikataa, isipokuwa Joshua na Kalebu. Hao ndio walisimama kishujaa, wakasema tutaenda mbele. Lakini kundi zima la Israeli lote wakasema kwamba hatumwamini tena Mungu. Haleluya. Wakasema hatuwezi kuendelea, tumekata tamaa, hatuwezi, safari hii ni ngumu ya jangwani. Nataka nikwambie maisha ya Mkristo yanafanana na maisha haya. Nataka tuseme sisi sio tofauti na wao. Sisi si tofauti na wao. Tunatofautiana tu. Kuna wakati fulani unapita, Kuna wakati fulani mambo yanakuja, unasahau ahadi za Mungu, unasahau upendo wa Mungu, unasahau uwezo wa Mungu, unasahau madhihirisho ya Mungu, unasahau yale aliyofanya kule nyuma. Nataka sasa urudishe akili yako yale ambayo Mungu alifanya. Huwa tunaimba yale aliyotenda, siwezi kueleza. Hebu kumbuka, rudi huko nyuma, mengi mengi mengi, amefanya yale, amefanya yale, amefanya yale. Lakini kuna wakati ambapo unapita, unafika mahali ambapo unashindwa kuelewa, unakata tamaa, unarudi nyuma, unageuka, unakuwa kama mtu ambaye hujaokoka. Sisi sote ndio safari hii ambayo tunapita. Kilikuwa kipindi, haleluya. Lakini Mungu hakukata tamaa na watu hawa, haleluya. Mungu aliendelea. Ndivyo alivyo Mungu wetu, anataka tuendelee hivyo hivyo. Kwa sababu safari hii hatujaahidiwa safari ya kwenda mbele, ya kwenda Kanaani, hatujaahidiwa kwamba itakuwa nzuri. Kuna wakati fulani mwaka miwili mitatu tutafurahi, lakini kuna wakati fulani itapita kipindi hatuwezi kufurahi. Kuna mambo fulani yenye machungu, kuna mambo fulani yenye maumivu, kuna mambo fulani Mungu anatupitisha mahali ambapo kuna mambo ambayo hayaeleweki. Hapo mwana wa Mungu ulisikize neno la Mungu hili. Haleluya. Hapo tunataka kuendelea mbele. Haleluya. Tunamwambia Mungu nisaidie. Jioni ya leo palikuwa na nyimbo za kinabii zilikuwa imba juu yetu. Tuna pamoja. Hasa nyimbo za mwisho mbili. Tumeimba wote, tumekiri. Na wengine tumelia machozi hapo. Mungu anasema hakuna asiloliweza. Hakuna asiloliweza. Kama Mungu angekuwa mwongo, nisingekuwa naendelea miaka 40 naendelea kumwamini ambayo Mungu amenipa tangu nimeokoka. Kama Mungu amekuwa si mwaminifu, sina sababu ya kuendelea kuwepo hapa. Kama Mungu ni mwongo katika ahadi zake, sina sababu ya kuendelea kumwabudu katika mwaka ujao. Lakini nasimamia wema wa Mungu, nasimamia uaminifu wa Mungu, nasimamia ahadi za Mungu. Kwa imani nasimama, haleluya. Kwa imani nasimama bila kukata tamaa. Kwa imani nasimama bila kuvunjika moyo. Kwa imani nasimama bila kukata tamaa. Kwa imani nasimama bila kuvunjika moyo. Kwa sababu, haleluya, kama nilivyosema, safari ya wana wa Israeli ndio safari inayotuhusu. Haleluya. Haleluya. Safari ya wana wa Israeli ndio inayotuhusu. Kama nilivyosema, safari ya jangwani imejaa matendo makuu ya Mungu, lakini pia imejaa maasi makuu dhidi ya Mungu. Israeli waliona wema, upendo, utunzaji wa Mungu, lakini kati yao waliasi waliona adhabu kali na hasira ya Mungu. Kama nilivyosema pale tuliposoma kufika Gilgal. Gilgal maana yake nini? Tunaona sasa Mungu kwa kumtumia Yoshua anawaingiza, ni mwaka ambao Israeli wanaingia nchi ya Kanaan. Kabla hawajaingia nchi ile, ilibidi wavuke mto Jordan. Biblia tunaposoma ule mlango wa 4, kama mtakwenda kusoma nyumbani, Mungu akawaagiza namna watakavyovuka. Ule mto ulikuwa wakati wa mafuriko makubwa, ulikuwa hauvukiki kwa namna nyingine yoyote. Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwagiza Yoshua akasema makuhani 12 wengine watashika sanduku la agano, makuhani wataingia na kutembea. Musa alipokuwa anagawanya bahari ya Shamu alitumia fimbo, alinyosha fimbo. Mungu alitumia, akanyosha fimbo, ile fimbo ikagawanya bahari ya Shamu. Mungu hafanyi mambo yale yale.
Tunatazama kwamba Mungu huwa anafanya hivyo hivyo. Mungu anapitaga hivi, tunazoea hivi. Mungu hatumii njia zile zile. Kila siku ana njia mpya nyingine. Haleluya. Kama unadhani kwamba Mungu atapita huku, ulitegemea atapita mlangoni, siku nyingine anapita dirishani. Ndivyo anavyofanya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata mimi ningetegemea sasa wanavuka bahari ya Jordan, ule mto, ningetegemea angemwambia haya Yoshua nyosha fimbo yako. Hapana. Walipokuwa wanavuka Jordan, Mungu alitumia njia nyingine. Akawaruhusu sasa, sio kazi ya mtu mmoja, itakuwa kazi ya watu shirika. Kwamba sasa taifa linapovuka sio mtu mmoja atakayesimama, lakini taifa zima kwa kutumia makuhani watatangulia. Haleluya. Akawaambia kwamba makuhani watatangulia. Ule mlango wa 4. Anasema walipotangulia, akasema walipoanza kukanyaga nyayo, wanapoingia baharini, tuna pamoja. Nataka na sasa asubuhi ya leo, jioni ya leo, tunaanza mwaka mpya. Haleluya. Ukanyage bahari hapa bali ulipo. Haleluya. Jordan ambayo imesimama upande wako. Haleluya. Anasema waliposimama, nasema neno la nabii kwa ajili yako, simama pale ulipo, usimame pale Jordani. Mto unatakiwa kugawanyika kwa sababu ni kipindi kipya. Mungu anataka kutupa majira mapya. Mungu anataka kutupa muda mwingine mwingine tena. Biblia inasema kwamba wakafanyeje? Walipoanza kufanya nini? Walipoanza kufanya nini? Wale makuhani walitangulia, walipokanyaga maji, Biblia inasema kwamba maji yalifanya nini? Na Biblia inasema hivi kwamba wale makuhani walioshika sanduku la agano walilishika wakawa katikati mpaka Israeli yote ilipovuka. Haleluya. Biblia inasema ulitokea muujiza mkubwa. Maji mengine ya huku yaliendelea kwenda, yalikuwa yanaenda chini, yaliendelea kuisha. Tuna pamoja, lakini huku maji yaliyokuwa yanakuja mengi, ikawa mlima mkubwa wa maji mengi imesimama kuonyesha utukufu wa Mungu. Wale watu wakavuka kwa ushindi mkubwa, wakamshangaa Mungu. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamwadhimisha sana siku ile Yoshua, na watu wote wakajua kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mambo makubwa Mungu alikuwa amefanya. Tunamtumikia Mungu wa Agano la Kale anayefanya miujiza. Tunamtumikia Mungu aliyetenda miujiza katika Agano la Kale. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Tunamtumikia Mungu anayetenda kazi hata sasa. Mungu wa Agano la Kale, Mungu wa kina Yoshua, Mungu wa kina Musa, ndio Mungu wako. Haleluya. Ndio Mungu wangu. Biblia inaniambia wakavuka. Sasa tumesoma ule mlango wa 5. Tumesoma ule mlango wa 5. Biblia inazungumza, inasema walipovuka, sasa ndio tarehe ya mwanzo kabisa ya kuanza mwaka. Haleluya. Walipovuka ndio wanaanza, kama ambavyo sisi tunaanza. Haleluya. Kitu cha kwanza ilibidi wafanye agano na Mungu. Ilibidi damu imwagike. Haleluya. Kwa sababu katika Israeli tohara ni ishara ya kwamba wanakuwa wa Mungu na Mungu anakuwa Mungu wao. Ndio maana ya tohara. Tohara inaanza tangu wakati wa Abraham. Isaka alitahiriwa. Kwa hiyo sasa ilibidi taifa lote litahiriwe, kwamba wao sasa si sawa na Wafilisti walioko Kanaani. Wao ni taifa la Mungu. Wao ni taifa la Mungu. Wao ni watu wa Mungu. Kwa hiyo hao watu, Biblia inasema, tumesimuliwa hapa kwamba wazee wote ambao Musa alitoka nao, wanaume wote na wanawake wote waliomwasi Mungu wote walikufa jangwani. Ndivyo tunavyosoma. Wote wote waliotoka Misri, tuna pamoja, watu milioni 2 waliotoka Misri kwa miaka 40 walipotelea humo, tuna pamoja, kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya maasi yao, hawakumaliza safari. Watu wawili walimaliza safari, Yoshua na Kalebu. Tuna pamoja. Yoshua na nani? Hebu nyosha mkono kama unataka kumaliza safari. Mimi napenda kumaliza safari. Haleluya. Nani anapenda kumaliza safari? Mimi napenda kumaliza safari. Kwa hiyo hao wawili ndio waliovuka. Haleluya. Lakini wote wengine walibaki huko huko. Sasa unapoanza mwaka mpya, Biblia inasema kwamba vijana wote Wote walikuwa wengi, walizaliwa wale wote vijana ambao Mungu hakutaka aingize Kanani watu ambao wana akili za Kimisri, Misri, watu ambao wana akili za zamani zamani. Akaingia na vijana, haleluya, waliozaliwa wanaume wengi, taifa zima, wenye nguvu. Nafikiri kama walikaa miaka 40, wengine walikuwa na miaka 25, 20, 30, 10, ngapi. Hawa vijana ndio Biblia inasema kwamba ilibidi wafanye agano. Vikachukuliwa visu vinaitwa gumegume. Walitahiriwa sio kwa visu vya chuma. Sijui ilikuweje, ilikuwa ni shida. Ilikuwa wana tohara ya namna hii, ilikuwa na mateso makubwa. Tuna pamoja. Walikuwa wanamwaga damu, wanalia. Yoshua aliwatahiri wote. Nafikiri alisaidiwa na watu wengi, maana alikuwa taifa zima. Anasema mpaka walipopoa. Haleluya. Anasema mpaka walipofanya nini? Walipopoa wote. Tohara. Tohara. Mungu anataka tohara ya mioyo yetu. Tuna pamoja. Tunapoingia mwaka huu mpya, Mungu anataka kukutahiri. Fanya agano na Mungu. Mungu anataka kunitahiri. Inawezekana mwaka jana nimeishi bila tohara, lakini Mungu mwaka huu ambao anatupa tunaoingia si muda mrefu kutoka sasa, Mungu anataka kutahiri, anataka tohara. Tohara maana yake kwamba sasa unafanya agano na Mungu kwamba mimi nitatahiri akili yangu, nitatahiri ufahamu wangu, nitatahiri maamuzi yangu, nitatahiri kinywa changu, nitatahiri ufahamu wangu. Ni Mungu naomba unisaidie. Ni Mungu mwenyewe ndiye anaweza kututahiri sisi, ambapo tunapokuwa tunajitoa, unamwambia kwamba kuna mambo mengi siwezi kuingia na mwaka ulio mwingine ambao umekuwa hauna baraka kwangu. Naomba mwaka huu, hebu tahiri akili, tahiri kinywa changu, tahiri mawazo yangu, tahiri fikira zangu. Mwaka huu naupokea kwa furaha nikiwa nimetahiriwa. Biblia inatuambia taifa zima walikuwa wametahiriwa. Tahara ni kitendo cha maumivu. Ilikuwa labda wiki nzima, siku tatu, siku nne, walikuwa ndani tu, hawezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Biblia inasema walitahiriwa. Mwambie Mungu, naomba nitahiri. Tahiri akili zangu. Naomba nitahiri. Naomba utahiri Bwana. Umba kitu kipya ndani yangu. Tahiri e Bwana. Ndivyo ilivyokuwa. Na Biblia inasema ule mstari wa 9. Ule mstari wa 9 anasema hivi, Bwana akamwambia Yoshua, siku ya leo nimevingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Gilgali maana yake ni kuviringishwa. Ni mahali ambapo kama gurudumu linazungushwa kwa upya. Tuna pamoja. Kwa maneno mengine amesema amevingirisha, ana maana kama jiwe lilikuwa linasukumwa lisirudie tena. Haleluya. Sasa Mungu anasema kwamba anapotaka kuondoa, anapoviringisha, kuna mambo mengi anataka kuvingirisha. Jioni ya leo natamka kinabii, yale yote ambayo yalikuwa yamesimama, Mungu anataka yavingirishe, ayaondoe yale ambayo yamekuwa aibu kwako. Mwaka jana ulikuwa na aibu nyingi. Kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea mwaka uliopita. Mambo mengi yalikuwa hayana mafanikio. Mengine kwa sababu umekosea, mengine labda kwa sababu umefanya vibaya. Lakini nataka kutangaza asubuhi ya leo, jioni ya leo, Mungu ana second chance. Mungu anakupa nafasi ya pili tena. Mungu ananipa nafasi ya pili tena. Asubuhi, jioni ya leo, anasema kwamba anapenda kuivingirisha aibu yako. Haleluya. Ni aibu gani ambayo umepita huko? Ni aibu gani ambayo umepitia? Ni aibu gani ambayo nimepitia? Mungu anasema asubuhi ya jioni ya leo anaivingirisha. Gilgali ni mahali ambapo ile aibu ya Misri ni aibu ile ambayo tunaona iliwapata Wanaisraeli. Ile aibu ya Misri ni ile ambayo ilifanya wasiingie Kanani, maelfu kwa maelfu. Aibu kwa ajili ya dhambi, aibu kwa ajili ya makosa, aibu kwa ajili ya utendaji mbaya, aibu kwa ajili ya uovu uliofanyika, aibu ya mambo ya kutokufanikiwa, aibu ya laana mbalimbali. Inawezekana jioni ya leo Hatutaki tupite na laana za mwaka uliopita, hatutaki tupite na misiba iliyopita, hatutaki tupite na maumivu yaliyopita, hatutaki tupite na roho za kukata tamaa ambazo zilikuwa mwaka jana, hatutaki kupita na vilio ambavyo tumekuwa navyo mwaka jana, hatutaki kupita na vitu ambavyo vimetuakandamiza. Tumekandamizwa, tumekandamizwa. Alera bakushisa mubububububabara rikuturura bahanuru roshisisa papa rokotoroko bababababaya nikataratu rokuzisa bababababaya rikatoroko babababababasi nokobaba anukurukushisaya rokotoro odabahao hukuchi rikababa okobababao rikanurukutusisaba okobababababa. Ameivingirisha, ameivingirisha. Usipite mwaka huu tunaoanza na moyo mbovu. Usipite mwaka huu na roho ya kukata tamaa. Usipite mwaka huu na maumivu ambayo hayaishi. Usipite mwaka huu na magonjwa ambayo yamekutesa. Biblia inasema kwamba anaiviringisha aibu yako. Anaivingirisha aibu yako. Inawezekana ni mambo ya kifamilia. Jioni ya leo mwambie Mungu navingirisha ile aibu. Haleluya. Naanza upya, napita upya. Navingirisha ile aibu ambayo imekuwa ikinitesa. Najua sisi sote huwa tunapita katika maeneo mbalimbali. Mwambie Mungu, ugonjwa ule ambao umenitesa mwaka jana, naomba mwaka huu unaoanza usinitese tena. Kiri kwa kinywa chako, ni aibu ambayo adui alikuwa ameweka, ivingirishe. Tumefika Gilgali. Gilgali ni mahali papya, ni mwaka mpya unaanza. Haleluya. Tukisoma kule mbele tunaambiwa kwamba ule mwaka ndio walioanza. Ule mwaka mana iliishia pale. Mana haikuendelea kutoka tena mbinguni. Haleluya. Kilianza kipindi kipya cha baraka. Haleluya. Kilianza kipindi kipya cha kumwona Mungu. Sasa wakaanza kulima, wakaanza kujenga. Kule Misri, kule jangwani walikuwa hawawezi kujenga, ilikuwa ni mahema mahema. Lakini wanapoingia Kanani, haleluya, wanapoingia Gilgali, haleluya, Biblia inasema kwamba mana ilikwisha, haikunyesha tena. Haleluya. Ina maana sasa Mungu anaanzisha utaratibu mpya. Haleluya. Hebu tumruhusu Mungu ambaye huwa anaanzisha utaratibu mpya. Haleluya. Maana ikakoma walipofika Gilgali, wakaanza kwa namna nyingine, na Mungu wao akaonekana kwa namna sio ya kawaida katika maisha yao. Mwambie Mungu, naivingirisha aibu yangu, navingirisha aibu ya familia yangu, navingirisha aibu ya magonjwa niliyo nayo, navingirisha mahusiano yasiyo sahihi, navingirisha e Bwana, navingirisha, navingirisha. Kumbuka yale yote ambayo unapenda kuvingirisha. Ndio maana nilisema tunapoanza mwaka tufanye kitu kimoja cha tofauti. Naomba chukua karatasi sasa, andika mambo ambayo unapenda kuvingirisha mwaka huu, usivuke nayo. Nasema hivi kwa imani kama mtumishi wa Mungu, yale ambayo hupendi uvuke nayo. Kama unapenda kufanya hivyo, chukua karatasi.